Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Tuko sawa.
Mmefurahi?
Tabasamu kubwa.
Mmefurahi? Hii ndio KMC.
Ndio.
Kwenye msimamo pale mwaka jana watu wamenitumia sana message, nyie mnashuka daraja. Mna pointi siku 10 na ngapi sijui, mpo nafasi ya 12. Leo tushasogea nafasi ya 6.
Nafasi ya 6.
Lakini hiyo nafasi ya 6 imenogeshwa na ushindi dhidi ya timu ya Masanza, Singida Black Stars. Mwanzo jana nilifanya interview na Masanza kwenye moja ya kituo. Masanza aliongea sana kwamba KMC hawana timu ya kuifunga Singida Black Stars. Mimi nilimwambia hatuangalii majina. This is a KMC Football Club na hii ni KMC Complex. Hapa utakuja kupata shida. Wote mnakuja mmeona, najua watu wengi hawajaangalia hii mechi, walikuwa wanaangalia mechi nyingine. Ukweli ni kwamba Singida wameingiza kila aina ya mchezaji wao ambao washawahi kumsikia. Sawa? Kipindi wanaanza mechi walianza na wachezaji 9 wa kigeni, wawili wa wazawa kwa maana ya Salum Masalanga na Kennedy Juma. Walobakia ndio hao ambao mnawasikia kina Seje Poku, kina Morris Choku, Asabada, sijui wameanza na watu wote ambao kiasili by origin si wa Tanzania.
Lakini kuna hata Bada Tanzania yule.
Ukiachana na hiyo tajinishi sijui nini nini, wote si wa Tanzania. Wameanza Tanzania wawili. Baadaye wakaja wakaingia wageni wote isipokuwa golikipa. Akabakia Salum Masalanga peke yake. Kennedy mwenyewe akamwamini wakamtoa.
Lakini Ayubu Lyanga si aliingia?
Twende na Ayubu Lyanga wakawa wawili tena. Tukawapigia mpira mwingi. Ilikuwa bado kidogo mzaji wangu Oscar Paul aondoke na mpira. Bahati mbaya alipata injury, kocha akamtoa.
Angepiga hat-trick.
Alikuwa anapiga hat-trick nzuri kabisa. Kitu ambacho kinanifurahisha on aggregate, Masanza alinifunga kwake 2-1, nimekuja kumfunga kwangu 2-0. Tafsiri yake kwenye aggregate mimi nilikuwa nina 3, yeye ana 2. Kitu ambacho kimenifurahisha. Lakini kikubwa zaidi ni kunitoa kwenye sehemu ambapo nipo, kunisogeza katika eneo ambalo nimesogea. Lakini kitu ambacho kinanipa furaha zaidi ni kumuona Masanza anaondoka hapa anasikitika. Na waahidi kama ile mechi ya kwanza ya Singida, sisi tusingelala Dodoma kwenda Singida siku ya mechi, wasingetufunga.
Wasingewafunga.
Sisi tulilala Dodoma masaa mawili kabla ya mechi, tulifika Singida, wachezaji wakavaa kwenye basi, tukaenda kufanya warm up, tukarudi kwenye dressing room, tukacheza mechi, tukapanda kwenye basi, tukarudi Dar.
Kwa mkupata muda.
Hatukupata muda wa kupumzika kabisa, ila wao wamekuja hapa siku 5, siku 4 nyuma, wamepumzika. Jana Masanza nimemtembeza mji huu, ameujua, na bado wamekuja hapa tumewafunga. Kwa hiyo hili limeisha sasa. Sasa Ijumaa inshallah.
Chukuchuku.
Ngoja tumalize hili. Ijumaa inshallah. Zidi ya mpangaji wangu wa kijana.
Nini kitakwenda kutokea? Mbona umeanza kujiamini mapema?
Inshallah. Si walisema hivi sijui Seje Poku sijui nini nini na nini, hatutoki. Inshallah Ijumaa zidi ya mpangaji wangu wa kijana.
Yanga.
Mpangaji wangu wa kijana, moto utawaka.
Sasa kijani wako wangapi?
Mechi haitakuwa rahisi, yani wasije wakategemea mechi itakuwa rahisi. Tutawapa mechi nzuri ambayo na wao wakitoka watasema this is KMC. Na hapa
Pengine sare mlioitoa dhidi ya JKT imewapa kiburi, semaji?
sare ambayo wamepata huko, mimi nakwambia sitaki kuongelea chochote kuhusiana na mechi yao na JKT.
Imekupa hali ya kujiamini.
Ninachoahidi waje hapa siku ya Ijumaa nyumbani kwetu. Surprise ambayo tumeiandaa wenyewe watafurahi.
Kwa hiyo wote mnakuwa mko nyumbani.
Wote sisi ndio tuko nyumbani, uwanja unaitwa KMC Complex.
Huyu ndo baba mwenye nyumba.
Sisi tunaitwa KMC Football Club na mechi kikanuni ni ya kwetu. Kwa hiyo mechi complete ni ya KMC Football Club. Sisi ndio tutapanga viingilio vitakuwa shilingi ngapi. Msishangae mechi kiingilio kwa 50,000. Maana burudani ya KMC wewe siku iangalia kwa shilingi 5,000, 10,000. Mechi kubwa bwana. Kwa hiyo watu wajiandae na hiyo mechi. Karibu Islam.
Majina ya klabu ya Yanga haikutishi kina Siki, Mzize? Manake hata katika mchezo uliopita mlipata shida sana.
Ona. Ambao tulifungwa ngapi hiyo mechi iliyopita?
Nikumbushe.
Tulitoka 1-0 Chamazi wakiwa nyumbani. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Sasa nakutajia kikosi ambacho cha Singida kilianza. Golikipa Masalanga, namba 2 Ande, namba 3 Malonga, namba 4 Tabita, namba 5 Kennedy, namba 6 Sida Malo, namba 7 Poku, namba 8 Tchakei, namba 10 Arthur, namba 11 ngapi si Surupia. So, lakini tumeweza kuwafunga 2-0. Nao watakuja na majina ya namna hii. Sisi hatuogopi majina. As long as hapa uwanjani wanaingia wanaume 11 ambao wana miguu miwili kila mmoja, basi timu ambayo itakuwa imejiandaa vizuri ndio timu ambayo itapata matokeo.
Maneno atakuponza.
Inshallah tukutane Ijumaa.
Semaji, tutegemee kuona kitu gani sasa, kwa sababu mmekuwa na matokeo ya kupanda na kushuka?
Gari limewaka. Yaani hapa ndo tumeanza ligi. Mechi na Azam kama kuna mtu aliitazama.
Nilikuwepo uwanjani.
Tulipiga mpira, kwa bahati mbaya tulifungwa. Tukasema kile ambacho tulikifanya na Azam tutaenda kukifanya dhidi ya Singida. Kikosi kile kile kilichoanza dhidi ya Azam kimekuja kimemuua hapa Singida Black Star. Kwa mpangaji wangu siku ya Ijumaa inshallah Mungu atupe uhai.